Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa na amini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Mai,
Mm.
ulikuwa wapi? Nilikutafuta nikakosa.
Hata sasa hivi.
Ni kitu kimoja nitaka kukwambia tu.
Mhm. Kitu gani?
Huyo kijana umemwona?
Kijana wapi? Biniamini.
Eh.
Kwani pamekuwa?
Ni mzuri.
Sasa wewe uzuri wake unakuhusu nini? Umeanza.
Ah, mimi nilikuwa nasema tu.
Unasema ni?
Eh.
Sawa ni mzuri. Na wewe uko mzuri, kila mtu na uzuri wake.
Mm.
Eh. Mhm.
Wewe ulimuona?
Eh. Ushaanza usuto wako wewe. Tena mama shakukataza wewe usuto wako kila usikiaje.
Sasa nimesema sifa gani Mai?
Sasa wewe uzuri wake unakuhusu nini? Ni mzuri sawa. Na wewe uko mzuri. Kila mtu ana uzuri wake na mimi ni mzuri kila mtu. Yaani ndio cha kimekutoa kule kucha kuna ndio vitu ya wazuri wazuri wazuri.
Sawa. Eh. Mimi nimemuona ni mzuri.
Sawa, wakuchonge.
Ulimuona?
Nimemwona aje? Nimemwona kawaida.
Mbona mimi nimemuona ni mzuri?
Sasa uzuri wake unafanya. Wataka kuchumbia.
Ah ah.
Sasa mbona msifia sifia sana?
Kusifia mtu ni kawaida.
Sawa, wende huko niache. Wende wamalize mambo yako.
Mai.
Lakini nachokiongea ni kweli. Nimefikiri nimeona mimi mwenyewe, kumbe na huyu mjinga ameona naye. Ah.
Kakaangu, nilikuwa nataka nikuulize, uniweke wazi, uniambie mambo, mbona kama vile mnachelewesha kutoa mahari, ni siku gani?
Naam.
Mbona siku zenyewe ndo hizi hizi?
Kuhusu hiyo swala nimekuwa nimeongea naye, sababu kila kitu chenye nafanya naona ni vizuri kumshaurisha.
Eh,
Tumeongea, amesema baada ya wiki 2 tunaweza kupeleka mahali.
baada ya wiki 2.
Baada ya wiki 2, yani hii wiki ya kufuata.
Mbona kama naona ni mbali sana. Mimi natamani vitu viwe haraka, viwe mbio mbio.
Mimi naona ni sawa juu maandalizi, pressure zinakuwa nyingi, acha tusogeze tu pawe ka muda kakutulie.
Eh,
Lakini mahari hilo ni swala la lazima, yani hata sikutie wasiwasi.
tunaona kakaangu, kama kuna kitu ambacho natamani kiwe haraka ni wewe uoe.
Mimi sasa, mimi natamani hata kesho niamke nishao.
Kwa maana naona kama hatuna familia ndefu, tuko sisi kwa sisi.
Ndio
Nikatamani nikiona umeoa, umezaa watoto, nikatoa wasenge sana, mmoja ashike hiki, mwingine ashike hiki, tukataze, yani wavuruge vitu yani.
ninachotamani sana kuliko ni mama na baba wangekuwa hapa washuhudie hii siku.
Wakaona ndio hivyo, Mungu akupenda, ila hamna tatizo, mipango ya Mungu tutasherekea, si wenyewe tuko hapa.
Ndio, lakini usijifikirie mbali kuhusu hili swala, mambo yote yako naendelea sawa.
Lazima nijifikirie mbali, maana miaka iko inaenda mbele, hairudi nyuma.
Mambo yote yako sawa. Nikiona kosa yoyote, defu yoyote ndakwambia.
Kwa sababu kwanza umepata mtoto mwanamke mzuri sana, ili katoto ni kazuri, ni kastaarabu, kana heshima, alafu familia yao yenyewe yani ina heshima kamili, na wanakupenda, wanakuheshimu, wanakuthamini. Yani tukimkosa ule mtoto mwanamke ule,
Miongoni mwa watu haiwezekani.
na Mungu apishe mbali
Miongoni mwa watu duniani wenye Mungu amewapa bahati, na mimi na bahati, napata mwanamke mzuri mwenye anatoka familia nzuri, tabia nzuri, kila kitu kizuri.
kabisa. Hivi unajua Ukiwa mwanamke mzuri na wewe pia ukiwa mzuri, mnazaga watoto wazuri, kila mtu akiwatazama nasema naam.
Hata kuifanya ifikirie mbali isije nikapeleka mahali kesho kesho.
Mimi nakwambia watoto watakuja ni wazuri wazuri, afu weupe, maana yule mtoto mwanamke ni mweupe, mimi shangazi yao ni mweupe, na wewe hauna weusi, ni poa yani poa nzuri kabisa ya mtoto wa kikosi.
Acha kufanya hayo mambo sasa. Acha tu tuseme hivi. Acha kuongea mambo sifanye nitoe mahari kesho.
Lazima niongee baba, lazima niongee kwa maana ni muda wangu wa kuongea, na bila kuongelea wewe nitamwongelea nani? Sasa hakuna kitu kizuri ambacho kinanifurahisha zaidi na zaidi. Kwenye unatoa ule mtoto mwanamke, ile familia yao, baba yake na mama yao, yaani ni watu ambao ni wastaarabu, wana upendo, wana heshima, ndoa yao ina amani, ina amani. Kama kuna watu ambao wanajenga ndoa zao zenye amani, wale ni wa kwanza.
Ndio maana nimemfuata yeye, huenda ataiga kwa mama yake, kwa wazazi wake.
Na wewe ndoa yako itadumu kama ya baba yake na mama yake.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Kwa hivyo wewe acha stress, kila kitu kiko sawa.
Jamani, wale wazee na waamini na naona sawa kwa kweli.
Naweza ikaendelea sasa? Naweza kuendelea sasa? Maana kama hilo ndio shida yako.
Hamna tatizo.
Ondoa.
Hamna shida jamani. Napenda mambo yako kwenye sawa.
Halo? Wazimu. Sijui mweye huko. Huko ni salama, lakini palikuja kijana mzuri ashi. Sikiliza niwaambie, mkizubaa kidogo kazi yenu juu ni Mwarabu huyo. Wanyumvise cyabura ndagusubira mu Kirundi. Uwo muhungu ni mwiza asa n'izuba vrema, asa n'irirenga. Mugasamara murabasha n'akazi kanyu. Ndavuga sibigora. Sawa.
Naam, Biniamini.
Naam, mzee wangu.
Vipi?
Salama alhamdulillah.
Au mengine vipi? Umeona mji lakini.
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Ya, kikweli mji umepambika kabisa. Wallahi mashallah.
Sawa sawa kabisa.
Sio kama kule kwetu miti miti mingi.
Au sio? Unajua nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi marehemu mama yako wewe.
Ndio.
Marehemu mama yako alikuwa shapu sana. Mimi amenifundisha kazi nyingi ikiwemo biashara, bwana.
Kweli kweli.
Yaani alikuwa ananitoa nyumbani nifundishe kazi tofauti kwa sababu mtu hujuagi ni kitu gani ambacho kitakuja kufanya nikakuinua.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Ndio ndio.
Kwa hiyo ni katika watu ambao wamenifanya mimi maana yake ni nipambane kimaisha. Yaani nisiwe mzembe kimaisha.
Mm.
Sasa sijui kama ambaye alikuwa ananihimiza mimi kama ndio kukuhimiza na wewe kama kijana wake.
Ah, mimi nawaza leo unalijua kabisa yani fika. Unalijua kabisa yani.
Mimi anaona mjanja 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 sana. Sijui kama ni ujanja wa maisha au ni ujanja tu wa kimjini mjini.
Ah, wewe mwenyewe unalijua, unajua hata kule ni kupambana kabisa.
Au si.
Yaani biashara kule bana mahole mihindi, yani ke bana inabidi ujitwishe uende ukachuze sokoni na unajua vurugu kule.
Ndiyo ndiyo.
Unaona, mimi ni mpambanaji kabisa kwenye biashara, mimi sitaki mchezo.
Au sio? Kwa hiyo na hiyo ni mojawapo mwa sababu nikasema bwana huyu kijana mkwe wangu hatakikani kubaki baki kule kwa sababu unajua biashara mjini ndugu yangu.
Kabisa yani. Ndio ndio. Kweli kabisa.
Asikudanganye mtu, biashara mjini.
Mm.
Hata kama ikibidi kama huko nyuma ya mji unachukua zile zile bidhaa nyuma ya mji, kama ni maharage kama ni nini na nini unaleta mjini.
Kabisa yani.
Huku ndio kwenye fedha huku.
Mm.
Kule unajua kuna bidhaa nyingi hasa masuala mazima ya vyakula, lakini pesa unakutana ni hamna pesa.
Hamna pesa, hamna pesa kweli.
Kumbe nikasema ni vizuri hivi, haipendezi kukaa mwenyewe kule. Unajua na mimi hata mimi mama yako amenilea muda mrefu, sababu ndio kwa dada yetu mkubwa yule.
Mm. Kweli.
Unaona bwana kanilia muda mrefu sana, nikasema acha na mimi nifanye ihsani kama hizo. Kwa hiyo nikasema sababu mimi nina maduka yangu hapa hapa.
Ndio.
Sasa hizo duka ni vizuri wewe kwa sasa ndio unakwenda kule dukani. Kule dukani kwa sababu unaona nani binamu yako Maya hapa muda si mrefu anaolewa.
Ndoa hofu kabisa. Ndio.
Ndio.
Ushapata taarifa unazo, sawa?
Nazo kabisa.
Sasa na unajua taratibu za kuolewa, inabidi mwanamke au binti kwanza atawe, asipitipite kwenye jua huko, akuje kuolewa amepauka, amefanya sijui lazima aende kuambiwa mweusi na wakati na rangi yake, aje kutuaibisha huko.
Amekuwa mweusi. Kweli kweli kabisa.
Sasa ni vizuri akwende kuolewa amenawiri, amewakawaka, hata mume wake akimuona anasema mashallah. Unaona bwana, ndio maana nikasema kule unatakana kule kwenye duka kule, kuanza akufundishe kila kitu, ujue mabei, sio ukafanya maajabu ajabu.
Kweli kabisa. Kwanza anko wangu mimi nikutoe hofu kwa hilo.
Unaona? Ndio.
Nikutoe hofu kabisa. Usiwi na hofu. Mimi nitafanya kazi, nitajituma kama gisu namjua marehemu mama yangu.
Ndio.
Mimi ni mpambanaji kabisa.
Bwana, mimi nakuamini.
Kabisa yani.
Lakini kile sijui tu, usiko mdhaifu wa wanawake.
Ndiyo. Subhanallah. Hapana.
Usiwi uko mdhaifu wa manzi.
Mimi siko huko mama, mimi nimekuja.
Sasa vijana wengine ukishafika pale kwenye biashara unasahau kama ni biashara za familia, akija kadada pale salamu alaykum.
Hapana kabisa. Hapana, hapana.
Unaona nani kama ni kanzu ya 100,000 unaweza kumpatia 50,000. La haula.
Hapana kabisa.
Binyamin utakuwa umeniangusha.
Hapana, anko wangu msiwezi nikakuangusha kabisa.
Utakuwa umeniangusha.
Yaani mimi nitafanya kazi kama kazi kweli.
Yaani kuna vijana hawajielewi. Yaani anasahau bwana, hii ni bidhaa ya familia. Anamweka nafasi pale kwa muamini kila kitu. Akishaona tu mitandio pale, akiona tu manzi sauti nyororo basi anasahau.
Kweli. Amemaliza kila kitu. Basi inshallah mimi nawaza kazi itafanywa kama kazi kabisa yani.
Shida sana. Kama kazi. Hapo umenikosha moyo. Hapo unaona hapo kabla unatuliza nafsi yako.
Yaani hapo sina wasi kabisa. Usina na mushkila kwangu kabisa.
Masuala ya mazi nenda nayo taratibu, ikifikia kipindi unaambia bana mko wangu bana na bana kuna kipindi fulani nimempenda na kadhalika, tuko wewe. Lakini mambo ya kukutana na manzi hapa town ya nayo.
Hiyo sio mambo yangu mimi.
Maya, Damaya, hebu njoo. Vipi mama? Mbona kaa mbali? Kaa hapa nini nikuone karibu yangu. Kaa mbali namna gani? Mama mwingine anasemaje? Uko unafanya nini mama? Sawa sawa kabisa. Sasa ni hivi. Huyu kijana binamu yako bwana Binyamini, nataka kesho ukienda dukani nenda naye. Nataka umfundishe kila kitu, ajue mabei, Bei ya mitandio, bei ya makanzu, bei ya kila kitu, kwa sababu tunajua siku zijazo muda si mrefu utaanza kutawa.
Kweli kabisa.
Umeelewa vizuri? Utaanza kutawa, kutulia nyumbani, kwa sababu hatutaki uende kuolewa unapauka. Hatutaki uende kuolewa unafanana mtu wa maajabu ajabu, utasema hakuleleka. Unajua mama yako bwana anaheshimika. Mama yako anaheshimika katika masuala ya kualika wa binti. Bwana, sasa lazima wewe aanze kukualika utulie ndani, mambo ya kutembea chini ya jua hayapendezi.
Kweli kabisa.
Ndio maana kabla sasa hujaanza kutawa lazima uhakikishe kwamba kijana wetu hapo unamfundisha kila kitu. Umeelewa vizuri?
Kwa hilo kabisa.
Mabei mweleweshe mambo yote ili asije akafanya maajabu. Na najua kichwa chake kiko sawa.
Mimi niko sawa kabisa. Wala usina hofu mzee wangu.
Kichwa kiko sawa kuhifadhi vizuri.
Kabisa.
Sio umpige mkwara kama ni hewa tu, unajua kuweza kuelekeza huko au kuambie kitu cha 100,000 hivi uje kutia mfuko.
Mimi usije ukashangaa hiyo siku tu namwambia bwana wewe nenda nyumbani mimi nimalizie kazi hapa.
Acha atafanya kama wiki mbili atakuwa nakufundisha, nafikiri wiki mbili zinatosha.
Wiki mbili mbona nyingi? Wiki mbili nyingi sana. Mimi siku mbili tatu nakuwa nimemaliza kazi.
Basi na mimi ni nategemea itakuwa ni jambo la kupendeza ikiwa atakufundisha mapema hapo kabla nyumbani mapema, itakuwa ni jambo lizuri inshallah.
Wewe usijali, mimi nitafanya kazi na kwa ufasaha kwa sababu hawahi kufanya shughuli zake.
Ndio, ndio. Au sio?
Lakini mimi nina ombi moja.
Ndio.
Umwambie mme mtarajio. Changu cha ubinamu aniweke pembeni. La sivyo tusingoje kukabana.
Sasa
Kwanza tusingoje kukabana hapa kwenye mlango.
hayo yanafahamika, nafikiri hayo yanafahamika. Na kijana yule kuna kijana yule nafikiri naona yeye ni mpole mpole, labda kama sio upole wa kujificha, maana vijana wengine balaa.
Basi mimi
Alafu unanikumbusha, unajua kuna mtu mwenye ashawahi kuacha mwanamke juu ya hayo mambo.
umwambie bado. Walai.
Binamu mtu gani? Baka kwa kabana pale kabana, ubuzi gani?
Basi umwambie bana basi umwambie aziweke mapema, aziweke mapema sana anipe tu changu.
Akaondoka zake. Au sio?
Kwa tunaanza kesho.
Kesho ndio mnaanza shughuli. Vipi maole yangu yashawiva?
Inshallah.
Basi haraka sana. Ulikumbuka nia ni avoka?
Kila kitu tayari.
Basi fanya haraka niletee mauli yangu hapo.
Haya.
Utuweke pamoja. Mimi hapa ninachangia na anko leo.
Au sio? Hamna shida bwana.
Bana ndio hivyo.
Tubu, tutubu, tumche Mola wetu Rahimu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti, unagoma mimi niko hapa kweli?
Binyamini.
Hapana, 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 hapana.
Wewe unachoka na mambo ya duka jamani.
Anti, hapana. Anti, shimama, shimama, shimama. Mimi niko hapa nyumbani, hizi ni kazi zangu mimi.
Hey. Haya, nisaidie baba yangu.
Vipi utagoma mimi niko hapa?
Hamna shida inshallah.
Hii ni kazi yangu mimi anti.
Naona wewe unakuwa umeshinda dukani, umechoka.
Jamani. Hapana, hapana. Hata kama nimechoka kukugomea nguo zako hivi siwezi nikachoka mimi.
Kweli.
Umeona? Hapa safi kabisa yani.
Unaona umeweza uko mzoefu wa hivyo vitu.
Hapa hata unachoka yani. Mimi si kazi zangu.
Kabisa?
Singoji kufundishwa. Unaona gisi nguo imenyoka?
Wala tena vizuri.
Swadakta. Umeiona hapa? Hapa tumemaliza.
Naam.
Hapa hata za mzee.
Tulete yani.
Leta. Hata za binamu yangu leta. Mimi nikiwa hapa mimi ninafanya kazi kama kawaida.
Mashallah.
Vipi tena?
Yani.
Mzee.
Yaani
Salama mko wazima?
naona umerangua biashara.
Mimi nakwambia hapa nimekutana na anti wangu ilikuwa anasumbuka na manguo na nini. Nikamwambia hapana, hii ni kazi yangu mimi.
Pambane mwenyewe kama kawaida.
Kabisa.
Yaani unajua mimi nikikuona hivyo nakumbuka ningali kijana.
Naam.
Mimi nimekuwa shapu kupita maelezo.
Hebu kidogo.
Mimi ningali kijana.
Ndio.
Nilikuwa shapu kupita maelezo.
Kweli yangu.
Hivi vya uzembe uzembe unafika sehemu mpaka ungoje kuambiwa mpaka ungoje kuelekezwa.
Sio sawa.
Inakuwa si ustaarabu. Unaona kama hivyo mtu, unajua vitu vingine ukiambiwa labda utaona kama unaonewa, labda unaonewa, vitu kama unajua.
Kweli kabisa. Kweli.
Lakini ukijipatia wewe mwenyewe peni hivi unamsaidia, mjomba wako kidogo anamsaidia, unafanya kazi nini?
Kabisa. Kweli kweli.
Vitu vizuri sana hivi.
Mimi anko nimeshamwambia hata kupika ubwabwa, mapochopocho hivi napika.
Ndio. Unajua kitu kimoja nikuhakikishie. Unaona ukiwa hivyo na kuhakikishia hata na ibilisi atakuwa rafiki yako.
Kweli. Mashaallah.
Hata hawezi kukuchukia. Mchawi anakupenda. Kabisa kabisa.
Basi.
Hakuna kiumbe anaweza kukuchukia nani.
Kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Ukiwa hivyo unajituma kazi, unasaidia watu, unakuwa mcheshi, nani atakuchukia?
Mimi nimemwambia nikiwa hapa siogopi kunambia.
Hata mchawi atakuwa rafiki yako. Ndio.
Anaambie tu kijana wangu fanya hivi. Fanya hivi. Mimi nafanya kweli.
Ndio.
Labda nipo dukani huko.
Ndio. Basi ndio mambo hayo, ndio mambo hayo.
Kabisa.
Mtu ndio unajitengenezea mahusiano na watu. Unasikia bwana?
Ndio mzee wangu.
Mtu ni watu. Mimi nakumbuka marehemu baba kwamba nakuambia, mtu ni watu.
Swadaka. Ni watu kweli.
Ukiwa na watu utapata vitu.
Kweli kabisa.
Utapata vitu.
Kweli kabisa.
Na watu hauwezi kuwa na watu kama una tabia nzito.
Ni kweli.
Kama wewe una vitu vya maajabu ajabu, lakini ukiwa mwepesi kwa watu, ukiwa unaelewa watu, unawasaidia watu, unakuwa mwepesi ukitumwa unakuwa mwepesi, nani atakuchukia?
Ndio, ndio. Ndio. Kabisa.
Hakuna. Hakuna kabisa.
Ni hatari. Basi acha mimi nimalizie hapa.
Kwa hiyo safi kabisa, yani hapo safi. Safi kabisa, hapo unanikosha moyo kabisa.
Walai.
Naam.
Mimi nimekuja hapa ili mfurahi, sikuja hapa ili kuwapa kero.
Ndio maana mimi nikasema lazima kijana wangu aje kabisa kwa hali zote.
Kabisa.
Pambana kabisa.
Bana mimi niko hapa mjomba wangu. Wala usiwe na wasi.
We. Yaani unanikumbusha, unanisafirisha mbali sana.
Hapa tayari, hapa kivaa kienda huko bana anasema mambo shwari.
Safi kabisa. Nachunga hii usiunguzi.
Siwezi yangu, siwezi.
Unaanza kusikia na nani hapo, unaanza kupiga nani pasi kidogo, ukikuta unaenda kuunguza mambo.
Hapana, hapana, haiwezi, naiona hii.
Ikawa furaha na geuka shughuli, na geuka huzuni she.
Hapana, hapana.
Kuna kipindi kimoja bwana nimewahi kununua nani kanzu nani kwa shati yangu hivi mpya safi bwana.
Ndiyo.
Basi huyu mfanyakazi huyu Asma huyu. Mpatie nani shati yangu hivi haigomi. Wallahi, niletea shati hivi hapa hivi mzee.
Ameunguza.
Kibaki kimeungua.
Subhanallah.
Utaivaa shati hivyo namna gani?
La.
Hata ukivaa nani suti.
Hiyo ndio inakuwa hasara.
Hasara kubwa sana.
Kabisa.
Basi kuwa makini.
Haina shida anko.
Okay.
Mimi nipo makini hapa.
Kama gisi nimekwambia na kurudia kwa mara nyingine.
Ndio.
Hizi hapa. Hizi kanzu za Kiomani hizi.
Ndio.
Hii hapa hizi unaziona ziko na juu. Na hii hapa. Hii unauzisha kwa pamoja hela za Kimarundi 250,000. 250,000 za Kimarundi.
Ndio.
Lakini kama yupo anakuja mtu anataka kanzu peke yake 120,000. Akitaka hichi kijoho peke yake 130,000. Yaani hizi hautoi hata 50.
Ndio.
Bei ni hiyo hiyo bila kupunguza.
Okay, basi mimi nimekuelewa.
Yani, kwa hapa ushaelewa ita.
Yaani hizi zote hapa za Kiomani 250,000. Alafu hii hapa 150,000, 150,000 pamoja na ile pale.
Hii hapa ni 150,000 na hii hapa. Alafu hii hapa 100,000.
Ah. Ndiyo. Oh, okay.
Hii ya kijani ya vert 120,000.
Ah, basi tayari mimi nimemaliza hapo, nimeshaelewa kabisa.
Umeelewa vizuri?
Zile panjabe umeniambia 50,000.
Sa hizi hapa ni 50,000, hizi za Burundi 100,000.
Hizi hapa hizi za Burundi 100,000. Ah, basi.
Voila. Napenda mtu ambaye namuelekeza naelewa haraka.
Misala hii umesema misala 30,000.
Ehe, huyu ni 30,000 mashallah.
Ah, basi nakwambia mimi nina kichwa ambacho ni bwana kinashika kabisa yani.
Hapo safi sana.
Haina tatizo.
Nimeshuhudia.
Ah, hizi kofia hapa umeniambia?
Ila misala ina tofauti. Hii hapa ni kofia ziko tofauti. Huyu hii hapa 25,000.
Ah, okay.
Ila huyu utasikiza kwenye mwili, huyu ni mgumu, huyu mwepesi, huyu ni 15,000.
Ah, sawa sawa.
Tunaenda sandale. Sandale hizi hapa. Hizi ziko bei tofauti.
Ndiyo.
Hizi pea tatu 80,000.
Ah. 80,000 yani.
80,000. Alafu hizi zingine na hizo zinabaki 50,000 hizi hapa.
Ah. Ah, okay.
No?
Ah, sasa kwa kutaka zisinichanganye, hizi 50,000 tunaziweka hapa mwanzo. Alafu hizi 80,000, umesema 18? Basi zinafika zinafuata hapa. Mimi sina tatizo. Hapa nimeshamaliza kabisa. Mimi na biashara. Utafikiria tumezaliwa pamoja. Nimezaliwa najua biashara kabisa yani. Wala sina wasi. Sina wasi kabisa.
Alafu misala iko bei tofauti. Kwako huyu wa 30,000.
Sinaonekana. Lakini ndio kunambia bei gani?
Huyu hapa 20,000, lakini mtu akikupatia 17,000, 17,000.
Ah.
Unachukua, unampatia msai.
Basi inshallah haina shida. Mimi nimeshaelewa kila kitu.
Nadhani ushaelewa vitu vyote.
Mimi nawaza hapa mna kinachobaki. Kila kitu kipo sawa.
Umeelewa vizuri. Mbona nabaki na mawazo Binyamin? Mungu wangu. Pana Maya, pana. Uko na Antara, achana mawazo. Haya sio mapenzi. Maya, inabidi umpende Antara peke yake. Kila kitu ni mzuri, ni mcheshi. Oh, wow. Maya, Mungu, naomba nitoe mawazo. Please. Mbona simwazi Antara? Alo. Assalamu alaikum. Vipi hali yako Binyamin? Safi, alhamdulillah. Biashara inaendeka? Ah, very good. Nilitaka kuambia kuna dada atakuja hapo. Kuna mizigo atakuja kuchukua.
Okay, sawa. Mchana mwema.
Bwana Anta. Kwa kuja mama. Bwana Anta.
Naam.
Vipi uko kwenye giza? Wewe vipi? Kwani programu ya leo umesahau? Kwa vitu gani sikuelewi. Hebu niambie.
Yaani nasikia popo unazidi kunichemsha akili.
Yaani bwana Anta, mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua programu ya leo ni kwenda kula bijuteri. Ameshanisumbua sana na masimu. Alafu nakukuta ungali nyumbani tena programu ilikuwa ni saa 4 inafika hadi saa 6.
Unaona wewe ndio unasumbuka tu. Toka lini mimi nisahau vitu vya maana hivi? Unajua kama maisha yangu ni hapa hapa.
Sasa tatizo ni nini bwana? Tatizo ni nini? Nini shida? Maya.
Maya nishampigia simu mara milioni. Inaita lakini haitiki. Simuelewi kwa vitu gani na hajawahi hata siku moja kuharibisha programu. Eti leo siku ya sikia kaka. Ukiongea ongea, tizama maneno utaongea kabla na wewe sijakugeuka. Sababu niko naona unakuja kwa ukali na mimi sina subra. Kwa sasa hapana.
Nisikilize ndugu yangu Bwana Anta. Unaona simu za jamaa ananipigia. Hii ni simu ya 6 sijapokea. Sasa unaona nitamwambia nini? Eh? Maya ndo hajafika. Na programu ya leo kwa hivi yeye hajui kama ni programu yake kwenda kufikwa baada kufikwa yeye kani pete ambayo ni ya uchumba. Nini kinamziwia? Hakuna tatizo limetokea kati yenu hapa.
Unaona unafuna kama niko na majibu lakini hauoni kama na mimi nachanganyikiwa. Mwambie huyo jamaa pamefika dharura, hatutaenda.
Sasa bwana Anta tufanye.
Hamna gisi tena. Hata mimi sielewi nilikuwa naendelea. Hapa ningekuwa nisharuka nishaenda kwao, lakini najua tu nikifika pale naweza nikaharibisha vitu. Na kwa pili, ningeenda pale ningevuruga vitu. Leo Maya katika maisha yake hajawahi kuharibisha programu. Ukimwambia hii saa hii anafika on time. Lakini leo siku muhimu ya kupima pete yake.
Mtihani kwa kweli. Sasa huyu jamaa tumwambie vipi?
Uweze ukajiongeza, unataka uniingie, sijui unataka nini kutoka kwangu. Mwambie kama pana dharura uoni.
Okay, hamna shida. Mimi ndio kama atatokea leo, si ndio hivyo? Kwa sababu naona kama leo uko too much kabisa, hauko vizuri kwa ninavyokuona. Okay, hamna shida. Acha mimi nimtumie message nimwambie kama leo hautapatikana.
Utanisamehe nikija kukukwaza, lakini nielewe na mimi sio mimi kweli. Hivi vitu sivielewi hadi vinaweza kutokea hivi.
Okay, hamna shida, ndio kusema binadamu wanakuaga. Watu hawezi kuwa sawa kwa siku moja, haiwezekani.